Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Mary Deo Muro.
Je, serikali ina mpango gani wa uendelezaji wa kilimo cha umwagiliaji katika mto Rufiji ili kuongeza ajira na kuongeza chakula? Swali hili litajibiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Deo Muro, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mto Rufiji umepita katika maeneo mengi ambayo yanafaa sana kwa kilimo cha umwagiliaji, ingawa maeneo mengi huwa yanakumbwa na changamoto ya mafuriko wakati wa kipindi cha mvua. Mheshimiwa Spika, mpango kabambe wa umwagiliaji National Irrigation Master Plan wa mwaka 2002 uliainisha maeneo yanayofaa kujenga skimu za umwagiliaji katika maeneo ya mto Rufiji yakiwemo maeneo ya Segeni, Nyamweke, Ngorongo na Ruwe. Mheshimiwa Spika, serikali ilishaanza kuendeleza skimu ya umwagiliaji ya Segeni wilayani Rufiji ambapo hekta 60 zilishaendelezwa na kuna mpango wa kuongeza hekta 60 zaidi. Aidha, serikali imetuma shilingi milioni 358 kwa ajili ya skimu ya Nyamweke ambayo ina hekta 300 iliyopo wilayani Rufiji kupitia mradi wa kuendeleza skimu ndogo za umwagiliaji kupitia ufadhili wa serikali ya Japani. Mheshimiwa Spika, serikali iliainisha pia mashamba makubwa ya uwekezaji kwa kilimo cha umwagiliaji kwa mazao ya miwa na mpunga. Baadhi ya mashamba yaliyoainishwa ni pamoja na Lukulilo ambayo ni hekta 8,000 kwa ajili ya mpunga, Mkongo hekta 10,551 kwa ajili ya miwa, Muhoro hekta 10,000 kwa ajili ya kilimo cha miwa na Tawi Utunge hekta 15,924 kwa ajili ya kilimo cha miwa. Aidha, taratibu za kuwapata wawekezaji katika maeneo hayo zinaendelea kupita Tanzania Investment Center.
Asante sana Injinia Kamwele. Swali hili mbona waulizaji wa nyongeza wengi sana. Mheshimiwa Mary Deo Muro, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri na majibu na maswali mawili ya nyongeza. Kwenye majibu yake ya msingi amesema zimetumwa shilingi milioni 358. Swali, zimetumwa lini? Swali la pili, uendelezaji unaanza lini?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji Injinia Kamwele kwa maswali hayo mafupi mawili.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Shilingi milioni 358 zilitumwa miezi miwili iliyopita na tulipata fedha kutoka serikali ya Japani bilioni 200 na bilioni 29. Swali la pili ni kwamba uendelezaji unaanza lini? Katika hizo fedha ni kwamba sasa hivi kinachofanyika ni kuandaa mikataba na ni maeneo mengi ambayo yalikuwa bado mikataba haijaandaliwa, ni kuandaa mikataba kwa sababu usanifu ulishafanyika ili kuweza kuingia sasa mikataba na makandarasi na kazi hiyo iendelee kutekelezwa.
Hili swali hili. Mheshimiwa Mwakasaka, nilikuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mkoa wa Tabora hususan Tabora mjini tuna mabwawa makubwa mawili, bwawa la Igombe na bwawa la Kazima. Lakini pia tuna mradi wa bwawa ambalo liko kata ya Ndevelwa ambalo limeigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1 ambalo mpaka sasa hivi halifanyi kazi kwa sababu linavuja. Sijui serikali ina mkakati gani Wa kufanya mradi huu ambao kwanza umekwama, lakini pamoja na haya mabwawa mengine yaweze kutumika katika kilimo cha umwagiliaji ili wananchi kwa ujumla waweze kupata ajira pamoja na kuweza kupata mazao kwa ajili ya kuweza kujikimu kutokana na hali mbaya ya chakula ambayo inaikabili nchi yetu kwa sasa?
Majibu ya maswali hayo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Mwakasaka kuhusu Tabora kama ifuatavyo. Mabwawa mawili ya Igombe na Kazima yanatumika kwa ajili ya maji ya matumizi ya binadamu, na bwawa la Igombe limeshaboreshwa tayari lina maji ya kutosha. Sasa kuangalia uwezekano kwamba yanaweza yakatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, basi tunalichukua tuweze kulifanyia kazi. Kuhusu bwawa hili ambalo limebomoka, hili kwa sasa tayari tunajikita kuhakikisha kwamba mabwawa yote ya zamani yanaboreshwa ili yaweze kufanya kazi zilizotarajiwa.
Mheshimiwa Zainabu Vulu, nilikuona swali fupi la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani hususan wilaya ya Rufiji, naomba nirudi kwenye swali la msingi. Sote tunafahamu Rufiji ina mto na ina bonde zuri sana la kilimo. Tuna mamlaka ya uendelezaji wa bonde la Rufiji kwa maana ya RUBADA. Je, serikali itaweza kutuambia nini kazi za hiyo mamlaka? Kwa sababu bonde liko pale, maji yako pale, hakuna kinachoendelea katika uzalishaji wa mazao ya aina mbalimbali. Je, kuna sababu ya hii mamlaka kuendelea kuwepo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna sababu ya mamlaka kuwepo? Majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Zainabu Vuru kama ifuatavyo. Kwanza niseme kwamba ipo haja ya mamlaka hiyo kuwepo. Kilimo cha umwagiliaji katika nchi hii kimeanza mwaka 1940 na kilianzia Rufiji, na wakati huo ilikuwa hekta 160 ndio zilianza kutumika kule Rufiji. Baada ya hapo, muda uliofuata tulihamia Mbarali. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1960. Kutokana na mamlaka hiyo kuwepo, uboreshaji kuhusu kilimo cha umwagiliaji umeendelea kutokana na hiyo mamlaka. Hatimaye mpaka tumekuja kuwa na tume ambayo waheshimiwa wabunge mmeipitisha mwaka 2015. Kwa hiyo kutokana na data ambazo zilikuwa zinaandaliwa na hiyo mamlaka ndio imetufikisha kwa hapa tulipo sasa hivi, na tayari serikali imeshaainisha maeneo mengi kama nilivyojibu katika swali la msingi kuhakikisha kwamba sasa bonde hili na waheshimiwa, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba bonde la mto Rufiji ambayo inatokana na mto Ruaha na mito mingine ya Kilombero, na kutokana na mamlaka hii ndio imeainisha hayo maeneo, na sasa hivi maeneo mengi yameshakuwa planned, yamesanifiwa. Sasa hivi tunachosubiri ni fedha kuanza utekelezaji. Kwa hiyo mamlaka hii uwepo wake ni wa muhimu. Data zote kuhusu kilimo cha umwagiliaji zina hii mamlaka.
Waheshimiwa, tuendelee kwa sababu ya muda.